Yanga wacheze dabi. Wakahesabu na vidole 1, 2, 3. Hawachezi dabi. Jamani, tumebakiza mechi ngapi? Mechi tatu. 1, 2, 3. Ya nne hawajataja mbele dabi. Kwa hiyo hata engineer naye akagutia kwenye tatu. Kwa hiyo dabi haipo. Unajua hadi sasa hivi bodi ya ligi na TFF wamelea hiki ambacho kinaendelea. Kama ingetokea hadi kufikia sasa wameshatangaza tarehe ya dabi, pengine hii pressure ya Yanga ingeshaisha ya kasi na mambo kama hayo. Huu mzigo au zigo la lawama litaenda kwa TFF. Kama baba wa mpira wameshindwaje kutoa tarehe ya dabi mpaka sasa? Sababu akija kutoa tarehe mara baada ya Yanga kucheza mechi zao tatu, watu watajua kwamba kuna upangaji wa matokeo. Yule kocha bana alipokuja yeye akasema okay, nyie bana amueni mnavyotaka. Nyie simenipa mimi nafasi. Tawapa wote nafasi. Leo hii si unaona Faridi anacheza. Kwa hiyo mpaka muda huu unaweza ukasema kwamba huyu kocha Hamdi Miloud ni kocha ambaye hataki kuimbwa, hataki sifa. Amekuja kubadilisha upepo. Kwa hiyo hakikisha
Unazungumza mpaka Kiarabu shehe. Kwa hiyo unampa jina gani sasa Miloud Hamdi?
Huyu jamaa anaitwa Bolo Young.
Maana hajapewa jina hujui.
Bolo Young.
Bolo Young.
Hivi ukimtazama unamwonaje kwanza anapotembeaga?
Yuko serious.
Kifua liko. Yule jamaa nimemuita Bolo Young kwa sababu kifua chake kimejaa hivi.
Bana, uligusia kocha wa kikosi cha Young Africans Miloud Hamdi, na sio wewe, nimewasikia hata baadhi ya watangazaji na wachambuzi wengine wanasema haimbwi kabisa huyu kocha. Licha ya kazi kubwa ambayo ameifanya muda mfupi ndani ya kikosi cha Yanga, ila haimbwi kabisa kocha Miloud Hamdi. Ulivyokuja kumtaja hapa na ukazungumzia, nikasema nitarudi kwako tuje mpe maua yake. Na unadhani ni kwa nini sasa hatajwi? Ni kocha wa namna gani, ubora wake, na wewe unamchukulia kama kocha wa aina gani kwenye ligi ya Tanzania, hata ubora alionao?
Miloud bila mkubali sana.
Alafu anaonekana hapendi sana kuongea.
Katika mwanzo mtu aliyomponda Miloud ni mimi bana. Sababu mbinu zake zile nilikuwa sizielewi. Yanga alikuwa anacheza vibaya sana. Mechi zake za kwanza zile alikuwa hawapi wachezaji baadhi nafasi. Lakini yule kocha bana alipokuja yeye akasema okay, nyie bana amueni mnavyotaka. Nyie simenipa mimi nafasi. Tawapa wote nafasi. Leo hii si unaona Faridi anacheza. Lini Faridi alicheza chini ya Gamondi?
Gamondi.
Lini? Haya, lini Faridi alicheza chini ya huyu Sedamovic?
Huenda Gamondi angekuwepo Inkangalombo naye angeozea kwenye mbao.
Unaona maneno hayo? Kwa hiyo mpaka muda huu unaweza ukasema kwamba huyu kocha Hamdi Miloud ni kocha ambaye hataki kuimbwa, hataki sifa. Amekuja kubadilisha upepo. Hataki. Alikuja na kibegi kidogo tu. Lakini leo hii kocha alikuja kwenye press yake nikampenda, akasema mimi nataka timu yangu ifunge magoli mengi. I don't care about conceded. Yaani kueti kuruhusu magoli mimi I don't care. Yaani unifunge matatu mimi ndakufunga 4 kwa 3 I don't care. Yaani mimi nikikufunga wewe 4 ukinifunga 3 mimi sina shida. Cha msingi mimi nifunge magoli mengi. Na ndio maana akatengeneza Young Africans kwa umbo la kushambulia zaidi. Unaona? Kwa hiyo bosi wangu anapita ni eka eka leo. Unaona bwana. Kwa hiyo utaona wazi kwamba amekuja kutengeneza mazingira ya timu yake ifunge magoli mengi. Na wanaruhusu, na amekuja kutengeneza wakati mgumu sana kwa Djigui Diarra. Diarra kaka jana tu ndo amemkosa, lakini Diarra amekuwa anafungwa mara kwa mara. Amefikisha clean sheet yake ya 14. Anamkaribia Jean Charles Ahoua, Ahoua na 10, nani amemkaribia nani?
Musa Kamara
Musa Pimpin Kamara na 15. Kwa hiyo yeye pia anaenda sasa Djigui Diarra na 14. Lakini amefungwa, anafungwa mfululizo. Kwa hiyo ajali, ndio maana unaona Diarra anafungwa ajali kuzuia, yeye anawaza kushambulia na amefanikiwa. Timu ya Yanga ndio inaongoza kuwa na magoli mengi sana. Alivyotoka Selamovic watu, bana huyu Ramovic ndio Yanga ilikuwa inafunga magoli mengi, tunakunywa 5 7 ngapi? Huyu kaja naye anapiga mtu vile vile. Ukikaa vibana kupasua. Mimi nafikiri ameitengeneza timu imekuwa na safu bora zaidi ya ushambuliaji. Aziz Ki amewaka sana. Chini ya Gamondi, chini ya huyu Sedamovic, Aziz Ki alishaanza kupotea. Huyu jamaa amekuja Aziz Ki ameshaota na kitambi, ameoa kabisa, amepata na jiko, anakula mapochopocho. Aziz Ki sasa hivi anapiga magoli na anapiga mashuti ya mbali. Kila mechi lazima ahusike. Na anaondoka msimu huu kwenda zake Wydad Casablanca, anatakiwa na Raja, sijui FAR Rabat na matimu kibao. Kwa hiyo huyu kocha amekuja kufanya mambo magumu kuonekana mambo mepesi. Leo nani huyu Mzize, kuna muda anatolewa, Mzize anakasirika. Kwa nini kocha unanitoa? Kwa nini unanitoa? Mimi natakiwa nifunge ili nichukue kiatu, lakini anajua wewe Mzize sasa hivi umepwaya, aingie mtu mwingine. Chama anapewa nafasi leo na kila akipewa nafasi anafanya kazi yake vizuri.
anaonyesha.
Kwa hiyo Azize anatolewa, Very friendly, anampokea Chama very friendly, na Chama anaingia anafunga magoli na anafurahia. Unaelewa eh?
Azizi ana enjoy, Chama ana enjoy.
Azizi anaenjoy, Chama anaenjoy, lakini alipokuwepo Sadamovic alitengeneza makundi. Alikuwa anaondoka na Aziz Ki alafu anamweka Chama benchi.
Watu wasalimiane mazoezi.
Kuna muda Chama anapata nafasi, Aziz Ki apate, watu mazoezini hawaongei. Leo Mwenda anacheza, Kibwana akipewa nafasi anacheza na anatabasamu. Yao Kouassi hayupo, no problem. Chadrack Boka yupo, hayupo, no problem. Na Kibabage anafanya kazi yake vizuri. So to me leo Aucho hayupo, Yanga huoni madhaifu. Alafu watu wanasifia tu wachezaji, wanashindwa kusifia ubora wa kocha. Anamswitch vipi Duke Abuya? Duke hakikisha unakuwa kama mbweha mazingira yote. Yaani usiruhusu magoli kwa katika miguu yako. Piga pasi zinazofika, hakikisha unazuia mipira isiwakute kina Mwamnyeto, najua madhara kina Mwamnyeto. Akipitwa kidogo Mwamnyeto najua shughuli hamna mavi shughuli, najua ni khalas. Kwa hiyo hakikisha
Unazungumza mpaka Kiarabu shehe. Kwa hiyo unampa jina gani sasa Miloud Hamdi?
Huyu jamaa anaitwa Bolo Yang.
Maana hajapewa jina hujui.
Bolo Yang.
Bolo Yang.
Hivi ukimtazama unamwonaje kwanza anapotembeaga?
Yuko serious.
Kifua liko. Yule jamaa nimemuita Bolo Yang kwa sababu kifua chake kimejaa hivi. Hamdi Miloud Bolo Yang.
Kuanzia leo basi tunalipromote hilo la Bolo.
Anaitwa Hamdi Miloud Bolo Yang kwa sababu jamaa limekaa hivi. Na ule utege wake. Hamdi Miloud unajua ana kifua kimepanda hivi juu hivi. Kwa anaitwa Bolo Yang.
Kwa huenda enzi za ujana alikuwa mtu wa mazoezi.
Bolo Yang kwa sababu gani? Unamkumbuka Bolo Yang wewe? Alikuwa anavaa balaa zito, anakumimina makonde mazito.
Nilimuona nilipokuwa mdogo, niliwahi kumuona.
Sasa namna ambavyo Yanga wanacheza sasa hivi, wanacheza kistyle ya Bolo Yang kwa sababu Bolo Yang alikuwa akubali kupigwa makonde mazito.
Piga unavyoweza wewe.
Alafu kuna kodi uijui wewe. Kuna kodi uijui wewe.
Tumalizie.
Jana Ally Kamwe amesema washambuliaji wao watatu wao kwenye race ya kutafuta kiatu. Washambuliaji wao watatu wao kwenye race ya kutafuta kiatu.
Umemsikia Ally Kamwe anasema engineer wakati anazungumza pana mashabiki wa Yanga waliosafiri kina Godi Yanga na nani, wakamuuliza bana president, tumebakiza mechi ngapi ligi kuu? Akataja mechi tatu.
Yanga wacheze dabi. Wakahesabu na vidole 1, 2, 3. Hawachezi dabi kwa sababu wangesema mashabiki tu tusingewaelewa.
Akasema president.
Engineer president naye alikuwepo hapo kwenye ameshikwa bega. Hatuchezi, Godi ndo anawaimbisha. Jamani tumebakiza mechi ngapi? Mechi tatu. 1, 2, 3. Ya nne hawajataja mbele dabi. Kwa hiyo hata engineer naye akagutia kwenye tatu. Kwa hiyo dabi haipo. Sasa huu mzigo mimi nawachia TFF na bodi ya ligi. Wao ndo watahakikisha wanaishi nao vipi. Kwa sababu Yanga wakifungwa wataitaka dabi. Ikatokea hapa katikati wamepigwa, watasema tuja kujazia jazia. Mfano Simba akishinda mechi zake zote Simba bingwa. Kwa hiyo watataka jamani dabi ichezwe tu, hamna namna. Lakini Yanga akishinda mechi zake zote tatu hawachezi.
Bana mimi naitwa
Hawatacheza. Na hii sasa hii tunapelekea bodi ya ligi kwa sababu Simba hawatakubali. Simba atataka Yanga wacheze ili wapewe ubingwa wao. Kwa hiyo sasa bodi ya ligi na TFF kama kuna mazingira wanatengeneza ili Yanga wagome Simba apate ubingwa, brother, hii haiko sawa. Hii haitakuwa sawa.
sijui kitakachotokea.
Kuna muda mimi naongeaga vitu alafu kuna wakati mimi siwezi kupuuzia vitu vingine vinavyoendelea. Unajua hadi sasa hivi bodi ya ligi na TFF wamelea hiki ambacho kinaendelea. Kama ingetokea hadi kufikia sasa wameshatangaza tarehe ya dabi, pengine hii pressure ya Yanga ingeshaisha ya kasi na mambo kama hayo. Wangeshatoa sababu nyingi za msingi. Dabi bana ipo tarehe fulani kwa sababu 1, 2, 3. Tunajua Simba au kimataifa. Tunawapangia mechi ya pili ya mwisho kwenye ligi mtacheza dabi, au mechi ya mwisho kabisa ya Guard of Honor. Moja tayari anajua yeye
Na muda unazidi kwenda.
Sasa hadi leo hawajatoa tarehe,
Engineer jana anahesabu vidole.
Engineer amehesabu vidole kwamba hao ni mechi tatu, na mechi tatu wana uhakika wanashinda, Prisons atakufa. Mechi ambazo wanazo ni nyepesi kwao, watakufa. Sasa wanajua wakishinda zote wao mabingwa, hawatacheza mechi yoyote. Sasa huu mzigo au zigo la lawama litaenda kwa TFF. Kama baba wa mpira, wameshindwaje kutoa tarehe ya dabi mpaka sasa? Sababu akija kutoa tarehe mara baada ya Yanga kucheza mechi zao tatu, watu watajua kwamba kuna upangaji wa matokeo.
Tuishie kwenye hilo swali ulilowauliza TFF.
Watu TFF ninyi ili mnapaswa kulisimamia kwa sababu mpaka sasa hamjatoa tarehe ya dabi, watu wameshahesabu mechi zao tatu. Itakuwaje wakicheza hizo mechi tatu na tarehe bado hamjataja? Huu mzigo utafuna ninyi wenyewe. Simameni kwenye eneo lenu bila kuangalia upendeleo. Simamieni weledi na kanuni na sheria ambazo mmejiwekea wenyewe. Msiweke double standard wala msitengeneze notions, yani msitengeneze pollution. Msitengeneze kwamba watu wazungumze hiki, watu wazungumze hiki. Simameni katika nafasi yenu kwa sababu mwisho wa siku ikitokea dabi haijachezwa na Yanga amecheza mechi zake zote tatu zilizobaki, akasema dabi hachezi na ikaharibika, hii ligi ikiharibika, zigo la lawama ni TFF na bodi ya ligi, wala sio Yanga wala sio Simba.
Kwa unaiona kabisa kunaweza ikatokea ligi ya Tanzania ikavurugika.
Sasa kama dabi itachezwa, maana bingwa hatapatikana. Bingwa hatapatikana.
Na Yanga hawezi kukubali kwamba Simba awe bingwa.
Yanga hatakubali na Simba hatakubali kwa sababu yeye hana kosa, yeye hajaahirisha mchezo, alioahirisha ni bodi ya ligi na kamati zake. Kwa hiyo Simba wao wanachojua dabi ipo. Wanachojua kuna pointi zao, wanachojua Yanga hawatakabidhiwa ubingwa mpaka wakutane na Mpanzu.
Ya Simba ndio wanachokisema.
Kwa tuendelee kula.
Kwa hiyo kama hiki kinaendelea kwa sasa, TFF chonde chonde. Kama inawezekana leo, jana mimi nategemea ilivyotokea tu Yanga wamesema bado mechi tatu, leo TFF wangetoa tarehe ya dabi. Kwa sababu Yanga si wanaenda Mapinduzi. Wewe Rashid uelewi. Yanga wanapoenda nani Muungano, wanapoenda Muungano ligi zinasimama. Hapa hapa sasa ndo watu wanawaza kule Muungano, huku story ni dabi, tarehe fulani ya dabi, tarehe fulani ya dabi, tarehe fulani. Sasa hujapanga, unategemea nini? Ina maana TFF wameingiwa na uoga kiasi hicho kwamba tukitoa tarehe itakuwa kitu fulani. Yaani Yanga na Simba ndio wanaendesha TFF kiasi hichi. Haiwezekani. Watoe tarehe ya dabi ili hizi kelele za bado mechi tatu zifahamike, kwa sababu mwisho wa siku wao ndio waliochelewesha. Mpaka sasa hivi watu wanahesabu vidole, acheni haya mambo. Wataharibu wao wenyewe michuano. Nakwambia TFF wamefanya kazi kubwa sana chini ya Wallace Karia. Leo hii AFCON mara kwa mara, timu zinafika mbali, Yanga amefika hadi finali, Simba anaenda nusu finali sasa hivi. Timu za vijana zote zimeenda kwenye michuano ya AFCON, zote zimefuzu. Sio unasikia vizuri leo timu za futsal zinacheza. Leo tunacheza sisi na Madagascar baadaye. Sasa no, leo tutacheza leo baadaye, ni kesho tarehe 24. Kwa hiyo utaona timu zote zinacheza, lakini TFF hii wameshajenga vituo vya kukuzia vipaji. Kuna Tanga, kuna TFF pale hapo Kigamboni. Lakini hiki kipengele cha dabi kitawatafuna sana, kwa sababu leo hawajatoa tarehe, watu washaanza kuhesabu tarehe nani mechi zao. Mimi mzigo huu wa lawama wataubeba wao wenyewe TFF, na isipochezwa dabi ina maana hakutakuwepo na bingwa, kwa sababu Yanga watakuwa wanajua wao ndo mabingwa, Simba watakuwa wanajua wao ndo mabingwa, kwa sababu kuna mechi moja iko mkononi.
Itakuwaje?
Sijui watagawana majengo. Yaani sijui itakuwaje kisoma kweli. Yaani sijui itakuwaje.